Alifunga bao ambalo lichukueni, mimi naweza nikawaambia tu kulitumbukiza katika cup la bao litakaloingia pengine kwenye mashindano ya goli bora la msimu, kabisa.
Miongoni mwa mabao ambayo yatashindanishwa katika kinyang'anyiro cha bao bora la msimu.
Lina kila sifa ya kuingizwa katika kapu hilo.
Huyo ni unamzungumzia Yao Yao.
Yao Yao.
Yao Yao huyo anapanda na kushuka, anapanda na kushuka, alafu anamwaga maji. Sasa bwana, wakati jana mchezo unaendelea, manake hizi tano zimekuwa nyingi sana.
Na ndio.
Mashabiki wa Yanga wakiwa katika dimba la Azam Complex pale wakasema inatosha, inatosha.
Inatosha.
Sasa kabla ya kumkaribisha rais wa takwimu, ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Ehe. Wacha we. Sema we. Kweli. Jamani we.
Hii ni kwa mara ya kwanza Maulid, pengine katika football.
Ah, bwana we. Yaani umesema inatosha.
Katika football ya Tanzania, kwa duniani kule pia watatuambia wengine ambao wana ni mashuhuri wa kuweka rekodi. Yani mashabiki wanawaambia wachezaji wao kwamba inatosha, magoli haya yanatosha.
Lakini hapa katikati sikulikuwa na hali watu wanasema ya ukame, sio vitu gani. Sasa leo mbona mambo yamegeuka tena?
Unajua Maulidi, zilipofika nne pale sasa Max kafunga goli la 4. Walimba vile vile bado moja. Bado moja.
Ilikuwa bado moja.
Kwa hiyo baada ya ile goli la 5 kupatikana inatosha. Yaani kwao ina maana goli 5 ndio kipimo sahihi. Hawataki izidi wala ipungue.
Inatosha.
Inatosha. Sasa tuko na rais wa takwimu Maulid, labda chapchapu tumpeleke moja kwa moja huko.
Ndio.
Dakika 3 zinakutosha.
Tatu zinakutosha.
Kuanza nazo hizo zinatosha mzee. Anwar vipi bwana?
Mbona unatuangusha?
Twende bwana kwenye takwimu bwana.
Nataka upewe 10.
Anza na hizi hapo zingine zinakuja.
Zinatumiza lo, pasi ni nyingi za hatari. Pasi wewe huwezi ukahesabu katiko ni kitu cha kawaida.
Kabisa kabisa.
Leo umeona zimepigwa pasi trilioni 70 mzee. Tumelipa deni la nchi hii.
Wewe vipi mamangu? Leo alikuwa anakula hata 15 hata 20 wale. Umeona zile pasi? Kabisa kabisa. Milioni 3 kama na nusu kila mtu siona.
Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Takwimu, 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 takwimu.
Takwimu Rais wake ni wewe.
Naam. Ndio.
Tuanze kwanza na dakika hizi mbili kwanza, alafu na kuongezea zingine.
Haina shida.
Ili ufikie dakika zako zile.
Mkule akiwepo hapa najua apendi kuona meli yangu ikielea.
Ndio izame.
Na ndio maana anakula muda wangu bwana. Huyu tutamtimua.
Ndio.
Tutamwekea kamati. Lakini ni taarifa tu kwa wananchi kwamba ule mnara wa 5G wa Airtel Unaendelea kusoma pale Jangwani.
unaendelea kusoma. Jangwani.
Ule mnara wa Airtel tokeo umewashwa. Ukitaka kudownload kitu ni sha. Ukitaka kuupload clip ni sha.
Bwana.
Hivyo. Na rekodi hii mtanikumbusha walio wa mpira wa Tanzania wameanza muda mrefu, lakini kwa rekodi hii ya timu ambayo imeanza msimu kwa goli 5 na mechi inayofuatia goli 5, sikumbuki mara ya mwisho lini ilitokea hivi Tanzania.
ndio ndio
Inawezekana ilitokea labda huko rekodi hazikuwepo, lakini mimi sikumbuki katika tokea nimeanza kujitambua sijaona timu ikianza kwa goli 5 na mechi inayofuatia goli 5 na
yani wewe ukumbuki
back to back.
Back to back. Na katika hilo Yanga kuna kitu mkifanya ambacho unaweza kuona ni cha kawaida lakini ni kikubwa sana. Tulikuwa tunaongea matumizi ya nafasi imeweza kutumika. Katika mechi tatu za karibuni hapa mashindano yote Yanga wamefunga goli 15. Wameruhusu goli ngapi?
Moja.
Moja tu. Na katika goli 15 wamepiga mashuti 25. Angalia uwiano wa mashuti waliopiga ambayo yamelenga goli 25 na magoli 15.
Tena ongezea mbili hapo, bao 17 jumla.
Mechi tatu za karibuni hapa za 5.
Mechi tatu.
Goli 15, mashuti 25 on target. Kwa maana hiyo wana ubora mzuri sana wa kuweza kufunga. Sio kulenga tu goli,
kufunga.
Yes. Lakini hapo hapo pia katika goli 15 nafasi ambazo zimetengenezwa ni 34. Kwa hiyo katika kila nafasi mbili wastani nafasi moja wameitumia. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Yanga wamekuwa wako on fire sana msimu huu.
Sasa Tunarudi
Tutarudi sasa kuangalia mchezo wenyewe.
Abdalla Idrisa Majura anakuambia Yanga isipocheza mechi kwa muda mrefu watu wengi wanakaribia kupata sonona. Tunarudi.
Wasafi, Wasafi FM.
Beti, mbona vumbi miguuni na sendo zumekata? Umetoka wapi kwani?
Yaani sina hamu. Nilivyohangaika kutafuta wakala kutoa pesa leo. Acha tu shoga yangu.
Sio kwa kuhema huko. Kwani imekuwaje shosti?
Nimezunguka mtaa mzima kutafuta wakala nitoe pesa. Wananiambia hawana hela, mara nisubiri. Na hapa nataka kutoa 500,000 tu.
Besti, unafeli. Mambo ya masalio makubwa makubwa ni Airtel Money Branch tu. Unapata hela yako yote na wapo sehemu zote, kila kona.
My dear, nahamia Airtel Money sasa hivi.
Shosti bwana. Haya, najua hapo sikosi cha udalali. Halo!
Kuwa mjanja, hamia Airtel Money utoe kiasi chochote cha pesa kwenye tawi lolote la Airtel Money nchi nzima. Hamia Airtel, tumia Airtel Money.
Kickoff imeletwa kwako na Airtel.
Chaguo la kijanja.
Wasafi Media kwa kushirikiana na Wekeza na Tanzania ya Samia imeandaa kongamano la biashara na uwekezaji mkoani Mtwara linalojulikana kama Jiongeze Sasa ni Zamu Yako. Ni Ijumaa hii ya tarehe 1 mwezi wa 9 2023 ndani ya ukumbi wa Tifan Diamond Hotel mjini Mtwara, ambapo kongamano hili mbalimbali yanayohusika katika shughuli za uchumi, uwekezaji na biashara ndani ya mkoa wa Mtwara. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Uwekezaji na Mipango, Profesa Kitila Mkumbo. Unaweza kufuatilia kongamano hili kupitia Wasafi TV, Wasafi FM na mitandao yetu yote ya kijamii kuanzia saa 2 asubuhi ya tarehe 1 mwezi wa 9 2023, yani siku moja kabla ya Wasafi Festival Mtwara. Jiongeze, sasa ni zamu yako.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo
imeenda. Powered by Wekeza na Tanzania ya Samia.
Hii inaitwa Ruangwa Marathon 2023. Kabla ya kukiwasha kwenye Wasafi Festival Ruangwa, tunaanza na marathon. Ni Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 9 kuanzia saa 11 asubuhi. Wakata upepo wote tunakutana kwenye kiwanja cha maonyesho Kilimani Hewa, ambapo tutakunjua mapafu kwa kukimbia kilomita 10 na kilomita 21. Ruangwa Marathon hatukimbii kinyonge, kwani mshindi wa kwanza hadi wa 10 kwa kila mbio watajinyakulia fedha taslim kuanzia shilingi 200,000 hadi shilingi milioni 5 fedha za Kitanzania. Jisajili sasa kwa kiingilio kiduchu cha shilingi 30,000 kupitia lipa namba 9840410, na hii ni kwa mitandao yote. Jina Ruangwa Marathon, au lipa kupitia CRDB Bank kwa akaunti namba 0150777236700. Jina ni Ruangwa Marathon. Ruangwa Marathon 2023 inaheshimishwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Ruangwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ruangwa Marathon 2023 ni mbio na burudani na burudani na burudani.
Bana, bado tuko katika kick-off na nilikukatisha hapa na rais wa takwimu. Sasa na kuruhusu dakika zako uendelee.
Umeniwashia taa ya kijani.
Taa ya kijani, na ulipoishia ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mnara ule Wa 5G unasoma vizuri Maeneo ya Jangwani pale.
wa 5G. ya Jangwani. Unasoma mpaka Victown kule.
Mpaka Avic Town.
Na Chamazi tunaupata vizuri sana.
Na Chamazi unapatikana vizuri. Sawa mzee.
Ukienda na simu yako 3G pale. Na lako hautosoma. Kama simu yako na 3G, alafu kuna 5G.
Hautosoma, ni kweli.
Kwa hiyo utakula 5G utaondoka.
Utaondoka zako.
Yes.
Pia kuna msikilizaji rafiki yangu sana yupo maeneo ya Msimbazi pia. Anasema tunapata pia hata mnara unasoma huku.
Yeye yuko Msimbazi pale.
Yuko mitaa Msimbazi kule.
Mnara wa 5G unasoma
pia kule.
Basi imekuwa neema hii.
Basi
Kwani hadi Msimbazi nao wana enjoy 5G.
Mechi ya kwanza wakati timu yangu ya KMC imekula 5G, nilisema kutumia kipaza hiki kwamba hii dhahama sio ya kwetu tu.
ndio
Kuna wengine hii dozi inafuatia, watu wakanicheka, oh timu yako. Kaambia subirini. Na jana iliisha. Na ilikuwa vile tu kipindi cha kwanza KMC na Yanga ilikuwa ni 0-0.
Vile vile Yanga Afrika wanakuvuta mpaka mapumziko.
Kipindi cha pili 5. Jana kipindi cha kwanza 1-0, kipindi cha pili wameweka 4. Kwa hiyo hawa bwana lazima tuwape maua yao.
Na maua yanaanzia hapa. Katika mashuti ambayo walipiga Yanga ni mashuti 9. Katika mashuti 9, mashuti 5 yote yameenda nyavuni.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ubora wa mashuti na kuconvert kuwa nafasi.
Ndio.
Yes, wakati JKT walipiga shuti moja tu, waliofanyia press wakapoteza mpira Yanga, basi wakataka kumchungulia Diarra, lakini Diarra alikuwa yuko imara. Kwenye eneo la mashuti ambayo hajalenga goli ni mashuti 7 kwa upande wa Yanga, wakati ni shuti moja tu kwa upande wa JKT.
Imara.
Kwa hiyo JKT jana wamepiga mashuti mawili tu mechi nzima, wakati Yanga wakipiga mashuti 16, wametengeneza nafasi 10 Yanga wakitumia nafasi 5. JKT ni nafasi moja tu walioipata. Na nafasi ambazo Yanga pia walizipoteza ni nafasi 3 kubwa ambazo kama nazo wangezitumia labda goli zingekuwa 8 tunaongea hivi sasa. Na katika umiliki wa mpira Yanga katika eneo hilo hawanaga wasiwasi. Wanapiga sana pasi Yanga. Jana pasi 580 kutoka kwenye miguu ya wachezaji wa Yanga. Lakini pia JKT huwezi kuwatoa kwenye kupiga pasi, japo pasi zao zilikuwa katikati, back pass mbele kidogo, lakini pia nao wakikutana na timu za level yao kazi itakuwepo, kivumbi kitakuwepo siku hiyo. Pasi 325 walipiga JKT Tanzania. Na mipira ambayo Yanga walipoteza ni mipira 51, JKT cross 14. Katika cross 14, cross 6 zilikuwa katika maeneo sahihi.
Cross 14.
Na yes, na ni upande wote kwenda kwa Kibabage maji yanamwaga, ukienda kwa Tola kule maji yanamwaga.
Walikuwa na mwaga maji sana.
Mwaga maji tu bwana.
Yao kazi nyingine hiyo.
Lakini pia JKT Tanzania walipiga cross 2 tu. Kwa upande wa kukokota mipira wachezaji wa Yanga walifanikiwa mara 12. Hapa naongea kuanzia Ibrahim Bacca amekuwa akidrive vizuri sana timu kwenda juu na anapiga pasi vizuri sana kwenda square, sio pembeni, sio anapiga vizuri sana pasi kwenda mbele na anawasaidia kuvuka kwenye mstari haraka. Lakini kwa walifanikiwa kufanya dribble na kwenye interception Yanga walifanya mara 10, JKT Tanzania wakifanya mara 20, sababu wao mara nyingi walikuwa wanautafuta mpira na walikuwa wanajitahidi kuharibu mipango ya Yanga. Kwenye upande wa kuondoa hatari, Yanga aliondoa hatari moja tu, JKT wakifanya hivyo mara 4. Saves Diarra hakuna save yoyote ambayo tunasema alifanya, ile ilikuwa ni basic catching tu ya kawaida ule mpira uliopigiwa, na wakati kipa wa JKT akifanya saves 3. Kwenye mipira ya kugombania ya chini, na hii hapa inaenda kwenye nini ile counter pressing, kwamba ukipotezwa mpira Yanga wamefanya mara ngapi kurudisha mpira kwa haraka? Yanga wamefanya mara 15. Yaani umepoteza mpira pap hapo hapo wanaanza kusafa mara 15 zile turnover wamefanikiwa, wakati JKT wakifanya hivyo mara 6.
Turnover.
Kwa upande wa mipira kugombania ya juu, Yanga walishinda mipira 10, JKT wakishinda mipira 6. Na mara nyingi unaona JKT walikuwa wanataka kupiga mipira mirefu, unakutana na Baka kule na wenzake wamekuwa wakitendea haki mipira hiyo. Lakini hatuwezi kwa dakika hizo baki, hatuwezi kumwacha Max Nzengeli. Huyu mimi ni mwanangu, nilitangaza siku ya kwanza tu nilivyomuona kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Orlando ilikuwa ya Kaizer Orlando.
Kaizer,
Kaizer, yes, nikasema mimi huyu kwenye meli yake nimeingia rasmi.
Wewe ni
Nimeongezea pale kwa
Yeye ni
mshabiki wa
Aucho anaongezeka Maxi
abiria huyo.
Nzengeli.
Na sasa hivi kidogo naona mkutano na lodi kwa Atola.
Kwa sio Tola yangu.
Yes.
Mbona umechelewa?
Yao.
Sijachelewa. Kuna bado kuna vitu vyangu naviangalia, lakini ile mwamba yuko vizuri. Bwana Maxi jana aligusa mpira mara 81. Yes, akitengeneza nafasi 3, kapiga mashuti 5, matatu on target, kaweka kamba 2.
Kaweka kamba
2.
Clinical.
Maxi Mpia Nzengeli.
Ni hatari.
Maxi Nzengeli! Popote pale ulipo hebu chomekea. Popote pale ulipo hebu chomekea.
Naomba na wewe uchomekee hapa studio kwa sababu
Yes. No, nani kachomekea? Nani kachomekea?
nani hajachomekea?
Nani hajachomekea?
Nani hajachomekea?
Nani hajachomekea?
Wote tumechomekea.
Wote tumechomekea hapa.
Wote tumechomekea. Wote tumejikuta
Kule benchini, wa benchini tuwaache.
Benchini tuwaache.
Mimi nimechomekea.
Sisi tuko hapa kwa heshima ya Max Nzengeli, sisi tumechomekea.
Sisi ambao tuko dimbani.
Na Maulid Kitenge, kabla sijaondoka,
Wote kabla ndio.
Goli la mwisho la Max Nzengeli mimi kwangu ni goli bora sana. Alipiga diagonal pass moja kama mita 50. Kwa ambao kwa kwenye TV sasa kama waliona kile kitu. Alisprint kama mwizi ambaye ameiba simu Kariakoo.
Kariakoo.
Halafu akaenda kwenye akausubiri mpira kwenye sita akaenda kutap. Kwa mtu mwingine angeacha tu kwamba
Wewe wana timu kwa sababu unajua kwa yani Sio kitu rahisi rahisi kuizuia hii Yanga sasa hivi kwa dakika 45 wasiziguse nyavu zako. Sio kila timu inaweza kufanya hivyo.
Sio kila timu.
Sio kila timu.
Unajua kuna kitu jana nilizungumza kwenye Sports Arena. Sijui kama watu watuko walikitilia maanani, lakini nilimaanisha. Tazama mechi ambazo Yanga wamecheza msimu huu kuanzia ngao ya jamii. Katika idadi ya magoli waliofunga, tazama magoli mengi yamepatikana kipindi gani?
Ndio.
Magoli mengi yamepatikana kipindi cha pili. Yaani utakuta kipindi cha kwanza wanakupiga moja, afu kipindi cha pili magoli yanaingia mfululizo. Ni kwa sababu Yanga kipindi cha kwanza ni kama wanawekea wapinzani gia mbili. Yaani intensity ya kawaida. Pasi zinapigwa nyingi sana. Watu wanachoka. Wakishachoka kipindi cha pili, Gamondi anawaambia sasa tuna pull up gia namba 3, gia namba 4, gia namba 5.
Ndio.
Intensity inakuwa ya hali ya juu. Watu wamechoka hovyo kabisa. Magoli yanaanza kuingia kama mvua. We fanya uchunguzi, tazama magoli mengi yanapatikana kipindi gani? Ni kipindi cha pili. Na tazama intensity ambayo wanacheza nayo Yanga kipindi cha kwanza na cha pili, utagundua kuna tofauti.
Lakini unajua Hansi, kwa hali inayokwenda hii, naweza tukashuhudia mtu akaweka mpira kwa pani. Kaenda mapumziko kaona bado hawa bwana labda wameshanipiga moja, na wewe unavyosema kipindi cha pili mtu asa kuliko kudhalilika hapa
watashushwa daraja. Watashushwa daraja.
Bwana wewe kweli
watashushwa daraja.
Mawili unashushwa.
Ukiweka kwa pani.
Ukitembea.
Kwa bora upeleke timu dakika 90.
Lakini mimi nimemuelewa hoja ya Kitenge ni kwamba kuna timu itakuja kula mvua za kutosha.
Sasa mpaka sasa hivi Pomkai ni mvua za kutosha.
Tano sasa Ukipigwa 7, 10 ni hatari.
Zimekuwa hazitoshi sasa hivi. Cha kwanza, msimu uliopita timu ambayo ilifunga magoli mengi ni Simba, goli 75, na ziliweka rekodi.
Ndio.
Kwamba ni msimu ambao ulitoa magoli mengi katika misimu mingi, katika miaka 10, ndio msimu ambao ulitoa magoli mengi zaidi Uliopita.
msimu uliopita. Ndio.
Lakini kama itaendelea trend hii, Yanga wanaweza kwenda kuitibua ile rekodi. Ndio. Na wamekuwa hatari sana nyumbani. Kuna rekodi nyingi nyingi nilikuwa nimeziandaa, lakini Yanga sasa hivi huu ni mchezo wa 14 wanacheza katika kiwanja chao cha nyumbani bila kupoteza alama yoyote. Kwa ni mchezo 14 ni ushindi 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 ushindi. Yaani ingawa inanipa ni WWWW.
Na
14 mfululizo wanacheza katika uwanja wa nyumbani bila kudondosha alama. Sio kupoteza, kudondosha alama. Yaani hata sare hakuna.
Na ukitazama Maulid Kitenge, maybe tuende kabisa katika mchezo.
Ndio, tuangaze sasa mchezo.
Tactically.
Tumsikilize kwanza kocha Malale 50.
Malale.
Yeye kama kocha wa JKT Tanzania anasemaje baada ya kipondo hicho kizito?
Tumefanya sabu lakini zile sabu zimeshindwa ni kutimiza ni majukumu yake, ambapo tulikubaliana vizuri tukalinde kwenye njia za Yanga, lakini wale zile sabu ambapo nimezifanya pale zimeruhusu njia za Yanga kuwa wazi, ndio maana tumeruhusu goli nyingi. Bila shaka mjua.